Tanzania, wanachama wa Chadema na viongozi wenzangu, namshukuru Mungu kusimama mbele yenu katika muda huu. Kama ambavyo nimetambulishwa na Mheshimiwa Lienda, kwa majina yangu naitwa Rhoda Edward Kunchela, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, lakini nilikuwa mbunge wa viti maalum Chadema mkoa wa Katavi 2015 2020. Lakini pia niligombea ubunge jimbo la Mpanda mjini 2020 kipindi cha Magufuli. Kwa hiyo niko mbele yenu hapa kwa ajili ya kuongea machache ambayo yamenifanya nitoke. Mimi natoka mkoa wa Katavi, ndugu waandishi wa habari, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi. Sababu zilizonifanya leo kuja mbele yenu ni kuja kutoa msimamo. Mnatambua kwamba ndani ya chama chetu tuna uchaguzi ambao unaendelea, uchaguzi wa ngazi za kitaifa, mabaraza pamoja na ngazi za kichama. Tuna uchaguzi ambao unaendelea. Kwa hiyo nimekaa kimya kwa muda mrefu. Nilikuwa nina tatizo la kiafya, nilipata ajali kidogo nikiwa nikifanya mazoezi. Kwa hiyo jambo hili la kuumwa likanifanya nikae kimya muda mrefu, na wananchi wa mkoa wa Katavi pamoja na wanachama wengi walikuwa wanatamani niseme jambo na walikuwa hawaelewi niko wapi, nafanya nini. Kwa hiyo niseme kwamba katika kipindi chote ambacho nilikuwa kwenye matibabu yangu binafsi, hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya nikae kimya kwa muda mrefu. Kwa hiyo nataka niseme sasa msimamo wangu kuhusiana na kitu ambacho kimenifanya niwe hapa. Ndugu waandishi wa habari, mnakumbuka siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 mwaka huu, mkoa wetu wa Katavi, viongozi wangu wa mkoa viongozi wangu wa mkoa, jimbo pamoja na wilaya zote walifanya press conference iliyojumuisha majimbo 5 na wilaya 3. Viongozi waliohudhuria katika press conference ile walikuwa viongozi 19. Viongozi wangu wale wakatoa msimamo kwa maana ya kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, kwamba wanamuunga mkono kutokana na sera ambazo amezisema na wamezielewa na wako tayari kumpa kura kuhakikisha anakuwa mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa. Na mimi niseme kutokana na hali ya ugonjwa ambayo nilikuwa nayo, ningeweza kushiriki ile press conference iliyofanywa na viongozi wale 19. Mkoa wa Katavi tuna kura 21, wapiga kura 21. Kwa hiyo wale viongozi waliofanya press conference wa majimbo 5 na wilaya 3 walikuwa 19, ukijumlisha na mimi ni kura 20, ambayo kimsingi ninathibitisha kabisa lile tamko na ile press conference iliyofanywa siku ile, mimi ni mmoja wao, na zile kura 20 zote zitakwenda kwa Mheshimiwa Lissu, na sitakuwa na kigezo chochote cha kwenda kinyume na tamko ambalo walifanya viongozi wangu wale katika press conference iliyofanywa tarehe 6 mwezi wa kwanza. Ningeweza kuwa nao hapa, lakini kutokana na umbali na jiografia, na mimi niko hapa kwa ajili ya matibabu na vitu vingine, ndio maana leo hawako hapa, lakini niunge mkono kabisa azimio lao walilolifanya tarehe 6 mwezi wa kwanza. Ninatambua kabisa walifanya kwa dhamira njema ya kuweza kuunga mkono Mheshimiwa Lissu pamoja na Mheshimiwa Heche kama makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa. Waheshimiwa viongozi, nina mambo 6 ambayo ninataka niyalete kwenu. Kwa nini nimeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu kama mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa, lakini pia Mheshimiwa John Heche makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa. Kwanza, hitaji la kwanza ni maoni ya wananchi wengi. Mimi imeniwia wakati mgumu sana kufanya maamuzi haya mpaka kuja kuongea na vyombo vya habari na kukaa kimya kwa muda mrefu na kuamua kufikia maamuzi haya kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu, kwa sababu ninaelewa mazingira ndani ya chama yalivyo, Lakini nikaona siwezi kuendelea kukaa kimya bila kutoa msimamo wangu, na wananchi ambao wanahitaji kuona msimamo wa sisi viongozi wao tunasimamia wapi. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa nini namuunga mkono Mheshimiwa Lissu ni kwa sababu wananchi wengi tumefanya research ya kutosha, na mimi niwe mkweli tu kwamba katika kipindi chote cha sikukuu Christmas pamoja na mwaka mpya nilichukua muda wa kutosha wa kufanya research, wa kufanya utafiti wa kutosha kwamba wananchi wetu wanamhitaji nani, hususan katika nafasi ya mwenyekiti taifa pamoja na makamu mwenyekiti wa chama chetu. Nimefanya research, watu wa mkoa wa Katavi wanafahamu. Nimezunguka katika maeneo mbalimbali, nimeongea na wananchi wa kawaida, wafanyakazi, watumishi wa serikali, viongozi wa dini, wazee wangu wa jimbo la Mpanda mjini ambao ninaamini kabisa hawa watu hawawezi kunidanganya kunipa maoni ambayo leo ningesimama hapa kwa maoni yangu binafsi. Inawezekana nilikuwa na mapenzi yangu binafsi na mgombea Mheshimiwa Lissu, lakini zaidi niliamua kujikita kufanya utafiti wa kutosha. Kwa hiki ninachokisema nimekifanyia kazi. Watu wa jimbo la Mpanda mjini walionipa kura 2020 za ushindi wanatambua ninachokisema kwa sababu nimewafikia. Nimezunguka kwenye masoko, kwenye taasisi mbalimbali, makundi mbalimbali, vijana, kina mama, taasisi za dini. Nimeongea na viongozi wengi wa dini kwa tamanio la wananchi wengi wa mkoa wa Katavi wanamhitaji Mheshimiwa Lissu. Kwa mimi nikasema siwezi kwenda kinyume na maoni ya Watanzania kwa sababu tunaamini falsafa ya chama chetu, naamini katika umma. Kwa hiyo nikisimama na umma ninaamini kabisa ninamwakilisha Mungu. Inawezekana Mungu amesema nao, ndio maana wakatoa maoni hayo. Lakini jambo la pili ni mazingira ya hali ya kisiasa katika nchi yetu. Sote tunatambua tuko kwenye hali ya kisiasa, mazingira ya wananchi wetu yanamhitaji zaidi Mheshimiwa Lissu pamoja na Mheshimiwa Heche. Tunahitaji viongozi ambao watakuwa strict, kitu wakikisema wanaweza wakakifanyia kazi mara moja. Watanzania wengi wanamwamini Mheshimiwa Lissu, Watanzania wengi wanamwamini Mheshimiwa Heche. Kwa hiyo mazingira yetu ya hali ya sasa, CCM kuendelea kufanya hiki wanachokifanya, 2020 wametuibia uchaguzi, tumepoteza kwa sehemu kubwa. Serikali za mitaa juzi hapa tumepata matokeo mabaya sana, kwa sababu tumekuwa na baadhi ya viongozi katika ngazi mbalimbali, wengi wetu wameshindwa kuwajibika katika nafasi zao. Lakini pia Mheshimiwa Mbowe ambaye ndio mwenyekiti wetu kwa sasa, ninaamini kabisa inawezekana hakuridhika na matokeo haya ambayo ninayasema, lakini mimi naweza nikasema busara zake, ninaelewa Mheshimiwa Mbowe ni mtu mwema, lakini katika hili busara na utulivu wake ninaweza nikasema vimetufikisha hapa tulipo na kuendelea kupata matokeo mabaya. Lakini pia hata nikiangalia tamko la Azimio ambalo kamati kuu ililitoa, ninaamini kabisa kwamba kama yale mambo ambayo walikubaliana kutoa tamko kuelekea kutokana na maumivu ambayo tuliyapata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, leo hii tungekuwa barabarani tunapinga uchafuzi wa serikali za mitaa. Ule haukuwa uchaguzi. Na leo tusingeendelea kuanza kupambana wenyewe kwa wenyewe wana Chadema. Adui wetu angekuwa adui namba moja kwetu sisi wanachadema angekuwa ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumeumizwa, na leo tungeamua kumshambulia CCM tusingefika hapa tulipo. Kwa naweza nikasema hali ya kisiasa, tunahitaji siasa ngumu, siasa ambazo hazihitaji kukaa mezani kubembelezana. CCM wametuumiza, ikiwepo mimi. Mimi nimeumizwa, ni mfano wa watu ambao wameumizwa uchaguzi wa serikali za mitaa katika mkoa wangu wa Katavi. Viongozi wangu wengi walioko ndani wako hapa bila msingi wa aina yoyote, lakini Hatukuona matamko magumu ya chama chetu kukemea uchafuzi, unyanyasaji na maumivu ambayo tuliyapitia, pamoja na Watanzania waone kabisa kwamba hiki kinachosema kinaweza kikatekelezeka, kwa maana ya kuonyesha njia kwamba tumekasirishwa na mambo haya. Kwa mimi naweza nikasema kwamba mambo yanayoendelea hayafai, lakini pia lazima tuonyeshe msimamo wa kumuunga mwenyekiti wetu Tundu Lissu pamoja na Mheshimiwa John Heche. Ninaamini kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa watatuonyesha njia na namna gani tuweze kupandisha ari ya wanachama kwamba hata uchaguzi wa 2020 kama tutaamua 2025 kama tutaamua kuingia katika uchaguzi, basi CCM lazima wajipange, kwa sababu ninaamini kwa misimamo ya Mheshimiwa Lissu, kwa misimamo ya Mheshimiwa Heche wanaweza kufanya siasa ngumu za kuweza kupambana na Mama Samia, kwa sababu ninaamini Mama Samia anaogopa mziki kabisa wa John Heche na Mheshimiwa Lissu, anaogopa. Kwa hiyo mazingira ya mkoa wangu wa Katavi pia, wananchi wa mkoa wa Katavi lazima nizingatie maoni yao. Mkoa wetu wa Katavi zaidi ya 90% wananchi wa mkoa wa Katavi wengi ni wakulima. Wananyanyaswa sana na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mazingira ya unyanyasaji, utozwaji wa kodi holela kwa wafanyabiashara, kubambikiziwa kodi, lakini pia manyanyaso ya askari wa wanyamapori, wamekuwa wanaua watu baadhi yao, na kesi nyingine ziko nyingi. Ni mwezi mmoja tu tumepoteza vijana wetu katika jimbo la Kavuu, lakini pia katika jimbo la Tanganyika. Kwa hiyo ukiangalia unyanyasaji na maisha magumu ya Watanzania katika mkoa wetu wa Katavi, lakini bado ukihamasisha wananchi wetu kupinga uovu na uonevu huu, tunapohamasisha kwa mfano maandamano, wananchi wajitokeze kutuunga mkono, hari ya wananchi wetu imeshuka. Ile ari ya kuweza kupambana kama ambavyo ilikuwa mwanzo, kwa sasa imeshuka. Kwa hiyo namaanisha kwamba kwa ninavyoamini mimi, kwa siasa za Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa siasa na misimamo ya Mheshimiwa Heche kama makamu mwenyekiti wetu, endapo wakishinda, ninaamini tutakwenda kuamsha ile ari ya wananchi wetu hususan katika mkoa wa Katavi, katika kanda ya magharibi, kwamba wananchi watajisimamia wenyewe na wataiona Chadema kwamba ndio chama pekee kilichobaki kinaweza kutetea na kusimama mbele na kuhesabiwa kutetea maslahi yako. Wananchi wa mkoa wa Katavi wameniagiza, na mimi kwa msimamo wangu nikaona siwezi kwenda kinyume na wananchi hawa walionyanyaswa na Chama cha Mapinduzi, walioteseka na serikali hii katika vipindi vyote, na Chadema ndio chama pekee kilichobaki kina uwezo wa kutetea maslahi ya Watanzania chini ya unyonyaji wa serikali hii ya Mama Samia. Kwa hiyo ninaamini kabisa chini ya Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa John Heche wakishinda kwa kishindo katika uchaguzi huu, ninaamini kabisa ni watu wanaaminika, ni watu waadilifu, wana uwezo wa kupambana, misimamo yao iko wazi, ni watu ambao hata ukimchafua utatumia tu muda wako bure, kwa sababu ni watu ambao huwezi kumchafua kirahisi rahisi. Na katika siasa uadilifu na uaminifu ni kitu namba moja ambacho kama mwanasiasa, lakini kama jamii wanahitaji kukiona kutoka kwako. Lakini jambo jingine la tatu ni msimamo wa chama changu kuelekea uchaguzi ujao, yani uchaguzi wa mwaka huu 2020 25, kwa maana uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za udiwani pamoja na ubunge pamoja na urais. Chama chetu kilitoa tamko la kwamba no reforms no election. Ninaamini kabisa kama hakuna mabadiliko kwenye masuala ya kiuchaguzi, mifumo ya tume huru ya uchaguzi, kama hakutakuwa na matumizi mazuri ya sheria pamoja na ufuataji wa katiba yetu, tukiendelea na mifumo hii ambayo imetupitisha 2020, tukiendelea na mifumo hii ambayo imetupitisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa hovyo kabisa ambao haujawahi kutokea katika taifa letu, ninaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ana uwezo wa kuweza kuhakikisha anapushi hii ajenda ya katiba mpya, Anapushi ajenda ya mabadiliko kwenye sheria na mifumo yote ya uchaguzi, na kwamba chini yake akiwepo makamu mwenyekiti John Heche, ni watu ambao ninaamini wana energy ya kutosha, wana misimamo, wana uwezo wa kuendelea kuishawishi jamii, tukaishinikiza serikali, tukaingia kwenye haya mabadiliko. Lakini niunge mkono chama changu kwamba kama hakutakuwa na mabadiliko haya, maana yake kutakuwa hakuna uchaguzi. Kwa hiyo tunamhitaji Heche, tunamhitaji Tundu Lissu ili tuweze kupushi jambo hili na tuingie kwenye uchaguzi ambao tunaamini kabisa kwa kutumia nguvu ya umma. Kama serikali hii itakuwa ni serikali sikivu, basi watafanya mabadiliko haya. Lakini jambo jingine la nne ni swala la ruzuku ndani ya chama. Sote tunatambua kwamba kumekuwa na malalamiko ya wananchi wetu, wanachama pamoja na viongozi kushindwa kufanya kazi. Hii moja pia ni moja ya hoja ambayo imenifanya ni muunge mkono Mheshimiwa Lissu. Majimbo yetu yako hoi, wilaya zetu zinashindwa kufanya kazi. Sisi wenye viti wa mikoa sasa tumekuwa kama ndio ATM. Yaani hata kama ukiwa una jambo dogo mtu anaomba hela ya mafuta ya nauli. Sasa mimi ni mwenyekiti wa mkoa nipo, kuna majimbo 5, kuna wilaya 3, kuna vitongoji zaidi ya 900, vijiji zaidi ya 700. Utamsaidia mgombea gani? Utamsaidia kila mwanachama au kila kiongozi kwa uwezo gani? Kwa mimi naamini katika chama changu kungekuwa na uwazi katika masuala ya ruzuku, pesa ikashushwa hata kama ni kwenye kanda, basi kwenye majimbo yetu tusingekuwa na malalamiko haya ambayo wananchi wengi wanaamini kwamba kuna fedha nyingi zinatoka taifa. Mimi naweza kwenda kidogo kinyume na kwenye swala hili la ruzuku, na kwamba si kwamba chama chetu kina pesa nyingi sana ambazo zinaweza zikashuka kwenye majimbo yote na wilaya, lakini tunachokisema ukweli na uwazi katika masuala ya fedha ni jambo ambalo nilitegemea chama changu kingeweka wazi tangu mwanzo. Hata sisi viongozi wa muda mrefu tungeweza kuwaelimisha wananchi wetu kwamba chama chetu hakina pesa, lakini tunapokuwa tunaona mambo mengine yanakwenda ndivyo sivyo, tunashangaa tu program mbalimbali zinakuja, matumizi kwenye maeneo ambayo tunaamini kabisa ritani yake ni ndogo. Tulikuwa na program ya Chadema Digital, wakaja watu majoki kuja kusajili wanachama kwenye majimbo yetu, ni watu wageni, zimetumika fedha nyingi sana kwenye swala la usajili, lakini naamini yale mafanikio ambayo chama kilikuwa kimewekeza kwenye hii program ya Chadema Digital, kama tungeweza kuwekeza zile fedha kwenye majimbo zikashuka chini, viongozi wetu wa majimbo na wilaya wangeweza kufanya kazi nzuri sana kuliko kutuletea hawa majoki, majeki. Wengi wamekuja wameleta migogoro mikubwa kwenye majimbo yetu, kwa sababu wao walichokuwa wanaangalia baadhi yao ni kwamba akipata fedha asajili wanachama aondoke. Kwa ile connection kati ya hawa majoki waliokuwa wanakuja kusajili wanachama, kujenga chama kwenye majimbo yetu, hakukuwa na muunganiko sawa sawa, na wametuachia migogoro mikubwa kwenye majimbo yetu na wilaya tangu kipindi hicho mpaka leo. Kwa mimi naweza nikasema katika swala la masuala ya fedha ni muhimu chama kikawa wazi, tukajua tunapata kiasi gani. Lakini hata ukiangalia vyama vingine wanapata ruzuku kidogo, lakini unashangaa mwenyekiti wa jimbo hata kama akipata shilingi 50,000 anajua kabisa hii fedha ndio ninayostahili kuipata kutokana na kazi niliyoifanya, au hiki ndio ninachostahili kukipata kwenye jimbo langu. Kwa hiyo malalamiko ya kusema kwamba kuna fedha nyingi, kuna fedha nyingi yasingekuwepo kama kungekuwa kuna uwazi na ukweli kwenye masuala ya fedha. Kwa mimi namuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Heche, ninaamini kabisa wakishinda na Mungu akawapa kibali wakapata nafasi ya kutuongoza, ninaamini kwa ile imani ambayo nimeijenga kwao kwamba watakuwa watu wa kweli, waadilifu, waaminifu, watakuwa wawazi kwenye masuala ya fedha, watahakikisha fedha zinashuka kwenye majimbo. Kwa viongozi wetu wa majimbo na wilaya ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu sana, mazingira ya umaskini mkubwa, wakipata hicho kiasi cha pesa chini, wana uwezo wa kutiwa moyo kuliko waone tu wanasikia fedha ziko huku ziko huku, inakuwa sio jambo jema. Lakini jambo lingine nimetoka kuongea hapa, na muunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu hadharani kabisa kwa sababu ya ukweli wake, uadilifu. Ni mtu ambaye akisema kweli Akisema no, akisema nyeusi ni nyeusi, nyeupe nyeupe. Na mimi ndio aina ya siasa ambazo ninazifanya. Watu wa mkoa wa Katavi wananifahamu vizuri, jimbo la Mpanda mjini wananifahamu vizuri kutokana na misimamo yangu. Ni kwamba huwa ninapenda sana watu ambao ni wa kweli, hata kama akinieleza kitu kitaniumiza, lakini ninaamini kabisa akinieleza ukweli, ninaamini na nina uwezo wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu, mimi binafsi sincerely ninamwamini sana kutokana na misimamo yake, namna ambavyo anapinga rushwa ndani ya chama. Mimi ni mdau namba moja pia wa kupinga masuala ya rushwa ndani ya chama, na huwa siamini kwamba ili mtu apate nafasi ya uongozi lazima atoe fedha. Na mimi niwaombe wanachama pamoja na wapiga kura nchi nzima kwamba tuamini kabisa unapopewa fedha katika kumchagua kiongozi, kwanza kiongozi bora na kiongozi mwadilifu hawezi kununua nafasi. Mheshimiwa Lema juzi alisema hapa, aliongea na waandishi akasema lazima tujiulize hizi fedha zinazotumika kununua nafasi ya uongozi, lazima tujiulize hizi fedha zinatoka wapi? Mjumbe unaongwa milioni 1. Hii kazi ya chama hatulipi chochote, tunajitolea. Lazima ujiulize hii pesa inatoka wapi? Unapewa shilingi 500,000 mtu ili apate nafasi ya kanda, ili mtu apate nafasi ya BAWACHA taifa au BAVICHA taifa, ana maslahi gani na hiyo nafasi? Lazima tukilinda chama chetu kwa kukataa rushwa. Rushwa ni adui wa haki, lakini rushwa ndani ya Chadema tutaisema. Mimi nimeamua niliseme hili wazi kwa sababu pia nimekuwa nikitoa malalamiko yangu ndani ya chama kwenye chaguzi mbalimbali. Uchaguzi wangu wa mkoa, rushwa zilifanyika sana. Kuna baadhi ya viongozi, baadhi ya watu wanaingia kwenye chama chetu kuiharibu taasisi hii. Tumeamua kutoka hadharani hata kama itatugharimu maisha, lakini hatuwezi kukaa kimya kwa kuona taasisi yetu ya watu wachache madalali wanaingia kukichafua chama na kuharibu hili tegemeo la Watanzania ambalo ni Chadema. Kwa hiyo mimi malalamiko yangu kwenye eneo la rushwa namuunga mkono kabisa Mheshimiwa Lissu. Ni mambo ameyaweka hadharani, ni mambo mabaya yanafika kwenye jamii na baadhi ya maeneo tumekosa kuaminiwa kwa sababu baadhi ya watu wachache tu kutumia hii miwani ya rushwa kupata nafasi. Na jambo hili mimi hata Mheshimiwa Mbowe nilikaa naye nikaongea naye nikamweleza mwenyekiti, tuna changamoto kwenye mkoa wangu wa Katavi, nikamweleza nafahamu, nilikaa naye kikao. Lakini Mheshimiwa Mnyika nilimueleza kuna baadhi ya mambo ambayo sasa siwezi nikaelewa hili jambo lina upana kiasi gani kwenye taifa letu. Lakini kwenye mkoa wangu wa Katavi niliongea na Mheshimiwa Salum Mwalimu, nimeongea na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tundu Lissu, nikamweleza masuala ya rushwa na viongozi wasioadilifu kwenye mkoa wangu wa Katavi washughulikiwe, kwa sababu watu hawa wanaendelea kudidimiza ari ya wanachama. Watanzania wanashindwa kututofautisha kati ya sisi na CCM. Kwa hiyo lazima tuyaweke hadharani. Tutaendelea kuyapinga mambo haya kwa hawa watu wachache wachache. Chama chetu bado kiko salama. Tunahitaji viongozi wenye commitment ya kuweza kupinga uchafu, hizi fedha haramu zinazoletwa kwenye chama chetu. Hawa watu wachache washughulikiwe. Na ninaamini kabisa katika hili Mheshimiwa Tundu Lissu akishinda katika hii nafasi atawashughulikia kweli kweli. Mheshimiwa John Heche akishinda katika nafasi, hawa madalali wa ndani ya chama chetu watashughulikiwa, warudi kama ni CCM wakafanya hizo biashara za kuendelea kuwaumiza Watanzania. Lakini Chadema bado ni taasisi ambayo inaaminiwa na Watanzania. Tutaipigania, tutailinda kuhakikisha hawa watu wachache wanashughulikiwa ipasavyo. Lakini kuna swala la ukomo wa madaraka. Ninaunga mkono kabisa katika hoja zake Mheshimiwa Lissu amelisema kwamba tunahitaji kuwa na ukomo wa madaraka katika nafasi mbalimbali, nafasi za ngazi ya kichama, lakini kwenye viti maalum pia. Mimi nilikuwa mbunge wa viti maalum kama nilivyosema mkoa wa Katavi 2015 2020, lakini tangu nilivyoingia kuwa mbunge wa Tanzania na wanachama wenzangu mkoa wa Katavi wanafahamu, nilianza harakati na mikakati ya kuhakikisha najenga jimbo la Mpanda mjini. Na ndio maana ndani ya miaka 5 nilifanya siasa za kueleweka, siasa za kutetea wananchi, siasa ambazo zilihakikisha nashinda jimbo lile. Magufuli akapora ubunge wangu. Kwa hiyo Ndani ya miaka 5 kama alivyosema makamu mwenyekiti nani, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ndio kwa sasa ni makamu mwenyekiti wetu, lakini ndio mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ukomo wa madaraka unahitajika ili kuondoa hii overstaying. Unajua mtu akikaa kwenye nafasi muda mrefu, unaona kabisa hata uwezo wa kufanya kazi kwenye hiyo nafasi unashuka. Tunahitaji mabadiliko, viongozi wapya, na kama ni wanawake wenzangu, inawezekana jambo hili nikalisema kwa baadhi ya wabunge wenzangu ambao wengine wamekaa miaka 20 na kuendelea, miaka 15, tuingie kwenye majimbo, tusione kwamba viti maalum ndio sehemu pekee ya kuendelea kujenga uwezo. Maazimio ya jambo hili la nafasi za viti maalum ilikuwa ni kujijengea uwezo, kurudi kwa wananchi, kutengeneza connections za kichama, kutafuta fedha, kujenga uaminifu kwa wanachama na tupewe majimbo. Ndio maana mimi viongozi wenzangu kwa ngazi zote ya kitaifa wanajua namna ambavyo nilikuwa na commitment na jimbo la Mpanda mjini, ndani ya miaka 5 nikapata network na nikagombea na nikashinda. Kwa hiyo wanawake wenzangu watambue kabisa kwamba jambo hili ni jema kwetu, ili pia kuendelea kuwanusuru viongozi wetu hawa wa chama. Leo atashinda Mheshimiwa Lissu, lakini pia kwenye eneo hili viongozi wetu wa kichama wa ngazi ya taifa wametukana sana kwenye eneo hili la viti maalum. Kwa hiyo tukiweka ukomo hapa, kama Mheshimiwa Tundu Lissu akishinda na kukaa kuna ukomo aidha ni miaka 10 ya ubunge wa viti maalum, ninaamini malalamiko ya wanawake wengi yatapungua na wao wajione kwamba wanaweza kupata viti maalum, lakini sio mtu mmoja anakaa kwenye nafasi kwa muda mrefu. Lakini pia wanawake turudi kwenye majimbo yetu ili tuweze pia kuwasaidia viongozi wetu kutoka kwenye kashfa mbalimbali. Mtu anaona nimekaa muda mrefu, viongozi wetu wanachafuliwa, huu Mheshimiwa Mbowe ametukanwa sana kwenye eneo hili, lakini ni kwa sababu gani? Watu hawaelewi tu kwamba hata yeye anapata shida kabisa kututetea sisi. Kila siku nataka wewe tu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hapana. Mheshimiwa Mbowe ni mtu mwema kabisa, na mimi siko hapa kumbagaza mwenyekiti wangu Chadema Taifa, namfahamu vyema moyo wake, commitment yake ya kukijenga hiki chama, lakini katika hili nimeona kabisa ameshindwa kuliweka sawa jambo hili. Lawama nyingi anazopewa ni kutokana na kama nilivyosema, lawama anazopewa nyingi ni kutokana na hekima yake na busara zake nyingi, na CCM wametumia mlango huo kumuingiza kwenye mazingira ambayo wananchi wengi wamekuwa wanapata tabu. Lakini ninaamini katika hili atakuwa amenielewa vizuri, na lisichukuliwe kabisa kwamba nina chuki au nina jambo lolote. Hapana, mimi nayaongea haya kwa sababu Mheshimiwa Mbowe ninamheshimu na anafahamu na vitu vingi. Nimekuwa na shida, hata nikiwa na shida saa 6 usiku, saa 7 nitampigia simu namueleza. Lakini katika haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utanisikiliza hata kama ni baadaye, uelewe kabisa mimi ninayasema kwa nia njema na ndio malalamiko ya wananchi wetu. Kwa kama inawezekana yangeweza kufanyiwa kazi katika kipindi hicho, lakini kwa sasa naona kama yamechelewa. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na kauli mbalimbali zinazotolewa na viongozi wetu, sisi wapambe. Niombe tu wanachama wenzangu, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, tuwe na akiba ya maneno ya kuwachafua viongozi wetu. Ni kweli tunalalamika serikali ya CCM inafanya mabaya juu yetu, lakini lazima sisi viongozi ndani ya chama, sisi wagombea, wanachama, tuwe na kauli thabiti, kauli ambazo hata leo uchaguzi ukiisha una uwezo wa kusalimiana na mtu. Kuna magrupu huwa wanatembelea na angalia, unakuta kiongozi wa chama ni makamu mwenyekiti wa kanda, unamtukana Mheshimiwa Lissu. Kuna viongozi wanasimama wanamtukana Mheshimiwa Mbowe. Haya mambo hayakubaliki. Nidhamu kwenye chama chetu imeshuka. Watanzania wanatuangalia nini tunafanya. Na siku zote huwa nawaambia viongozi wangu kwenye kanda yangu ya magharibi kwamba ili wananchi watuamini lazima tuwe waadilifu mara 10 ya wana CCM. Kwamba tunapopinga kwamba CCM sio waadilifu, ni wezi, ni watu wasio waadilifu, ni watu wanyanyasaji, sisi hatupaswi kuwa katika kundi hilo. Tunatakiwa kuwa smart, tunatakiwa kuwa waadilifu, Tuaminike na wananchi ili watupe nafasi na tushinde na tuchukue dola kwenye taifa letu. Lakini jambo la mwisho, ninapinga kauli ambayo aliitoa James Mbowe tarehe 15 mwezi wa kwanza, na ni masikitiko yangu sana kwa sababu huyu James Mbowe mimi ni kaka yangu kabisa. Kauli yake alitweet hiyo tarehe 15 mwezi wa kwanza. Anasema nimetafakari kwa kina, tabia aliyoonyesha ndugu Lema sio tabia ya Wachaga. Baada ya yeye kusikiliza hiyo press ya Lema, akatweet kitu cha namna hii kwamba ametafakari kwa kitu ambacho Mheshimiwa Lema amekifanya. Mheshimiwa Lema ametoa maoni yake akamuunga mkono Mheshimiwa Lissu, ni haki yake ya kidemokrasia na ndio demokrasia yenyewe. Demokrasia ni ngumu, ndio maana leo unaona kila mtu anaangania kwenye nafasi. Sasa demokrasia tusiitamke kwenye midomo tu. Demokrasia tuitamke pia katika vitendo. Sasa mtu ametoa maoni yake, ametoa kilichoko moyoni mwake, akatoa maoni na muunga mkono mtu fulani kwa sababu 1 2 3. Sasa kwa James Mbowe hii kauli mimi binafsi nimeitafsiri ni kauli mbaya ambayo inapaswa kupingwa na mwanachama yoyote wa Chadema ambaye naamini kabisa hii ni kauli ya kiubaguzi. Na Mheshimiwa James Mbowe asiturudishe kwenye mambo ambayo mwenyekiti wetu Mbowe amekuwa anayapinga, mambo ya ubaguzi, mambo ya ukabila. Kitendo cha kusema kwamba Wachaga hawana tabia hiyo aliyoonyesha Mheshimiwa Lema inamaanisha nini? Kwa mambo aliyokuwa anayapinga Lema kwamba kuna rushwa ndani ya chama, kumbe Wachaga kwa kauli hii sasa Wachaga hawapaswi kupinga hizo rushwa, kitu ambacho sio kweli. Chama chetu kinapinga masuala ya ukabila, udini pamoja na ubaguzi. Hii kauli aliyosema ni kauli mbaya, inakwenda kuligawa taifa na kutugawa sisi wanachama. Na atambua kabisa kwa nafasi hii huyu ni mtoto wa mwenyekiti wetu. Kwa kuongea masuala ya ukabila sisi Uchaga na vitu gani ni kitu ambacho sisi tunakipinga kabisa. Kwa mimi ninamshauri aidha aombe radhi, atuombe radhi sisi ambao sio Wachaga sasa, kwamba hii kauli aliyoisema sio nzuri kabisa. Ni kauli ambayo inaleta ubaguzi mkubwa kwenye chama chetu pamoja na wananchi, na hata tuelewa. Mheshimiwa Lema ametoa kauli yake akiwa na akili timamu, anajua nini anafanya na ni haki yake ya demokrasia, ya kidemokrasia. Kwa hata mimi niko hapa ninatoa maoni yangu kwa maana ya kufuata demokrasia hiyo hiyo. Nimepigiwa simu nyingi sana na watu wa Mpanda mjini pamoja na wazee wangu, watu mbalimbali, wadau ambao wanatuunga mkono kwenye mkoa wetu wa Katavi. Wanasema sasa ukitoka hadharani baadhi yao sasa wana hofu kwamba kutokana na aina ya siasa mlizonazo na nini, je, sasa jimbo la Mpanda mjini sasa endapo Mheshimiwa Lissu asiposhinda itakuwaje? Nikaambia mimi kwa kweli kwa kuhusiana na kwamba sikumuunga mkono Mheshimiwa Mbowe ashindwe, labda nipigwe vita kwenye hiyo nafasi, siamini pia katika hili, kwa sababu ninaamini kwamba swala la ubunge kugombea na kushinda ni Mungu anapanga. Mungu ndio mwenye watu. Kwa hiyo kama ilikuwa ni nafasi ambayo ninaamini nina uwezo wa kushinda na kupata na kushinda kwenye hilo jimbo, nitaipata tu. Nitaipata tu. Lakini swala la kusema kwamba nikae kimya kwa kuogopa kwamba mwenyekiti atanionaje, wajumbe wa kamati kuu baadhi yao watanionaje, inawezekana jambo hili nimelifanya lisiwafurahishe watu wengi, lakini naweza nikasema nimechukua muda mrefu kutafakari, kuongea na viongozi wenzangu, wanachama na watu wote ambao wanatusapoti katika mkoa wa Katavi, na niko tayari kubeba burden zote ambazo zitakuja mbele yangu kwa sababu ya kuonyesha msimamo wangu hadharani. Mimi ndio huwa niko hivyo, yani nimepata shida kuendelea kukaa kimya muda mrefu, huku nionekane niko na huyu, huku nionekane mimi sio mtu aina hiyo. Watu wa Katavi wananifahamu. Kwa mimi msimamo wangu uko wazi kabisa katika jambo hili na niko tayari kwa lolote. Kwa hiyo mimi nimalize kwa kusema nawashukuru sana watu wa mkoa wa Katavi, watu wa kanda ya Magharibi, watu wote ambao wanatusapoti kwenye chama chetu.
Wananchi wa mkoa wa Katavi wamenitaka muda mrefu sana nionyeshe msimamo wangu kwamba ninampambania nani, na mimi sikutamani kabisa tufike hapa tulipo, sincerely kutoka ndani ya moyo wangu sikutamani tufike hapa. Ilikuwa ni busara tu ya mwenyekiti, kama ambavyo walikubaliana nayo mambo mengine ambayo waliongea na Mheshimiwa Lissu huko nyuma ya kamera, tusingefika hapa tulipo. Mimi ni muombe Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama Taifa, imeniwia vigumu sana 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 kufanya maamuzi haya, ni kwa sababu ya wananchi kwanza kutaka nitoke na kutoa msimamo juu ya Mheshimiwa Lissu. Watu wanamhitaji Mheshimiwa Lissu. Na Mheshimiwa Mbowe baba yangu, nikuombe, mimi sikuja hapa kukivua nguo chama, nimekuja kuonyesha msimamo wangu. Lakini nikuombe, bado muda upo Mheshimiwa Mbowe, una uwezo wa withdraw kabla tujafika hiyo tarehe 20, utastaafu kwa heshima kuliko hawa watu wachache wengine ni wapambe wapambe tu wanajificha huko nyuma ya kamera, wanasema tunahitaji mabadiliko, wengine wakija kwako wanakuchekea. Mimi nimetafakari vya kutosha, nimepokea maoni ya watu wengi, ninatamani kabisa ustaafu kwa heshima kabisa, ustaafu kwa heshima, umuunge mkono Mheshimiwa Lissu. Tuko kwenye chama kimoja, viongozi wetu wote tunawapenda na tunawahitaji kwa mshikamano huo, ili tuweze kuibagaza CCM kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, ninaomba shukuru kwa haya machache ambayo nimeyaongea. Mimi nimemaliza. Asanteni sana.